Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea wema, wema ambao wewe mwenyewe binafsi unatakiwa ujipangie katika ufanyaji wa wema wako, kujitolea kwenda kuwaangalia wagonjwa. Kuwaangalia wagonjwa wenyewe ni vipi? Unaweza ukajipangia tu, mimi katika kila wiki natenga siku yangu moja, ikiwa ni Ijumaa au Jumamosi, naenda hospitali kuwaangalia wagonjwa. Katika hospitali tuseme ya Temeke, unaenda pale unawafariji wagonjwa, unawaangalia, unazungumza nao, wafariji vizuri. Hilo uwe unalitenga kwa kila baada ya wiki, aidha ikiwa ni Ijumaa au Jumamosi. Sasa ile kwa kweli itakuwa ni wema mzuri sana unaoufanya wewe kwenda pale kuwaona. Na vile vile wiki hii umeenda Temeke, wiki inayofuata utaenda hospitali nyingine kama Muhimbili, vile vile nayo utaenda utawaangalia wagonjwa, utawafariji vizuri, utawapa ulicho nacho. Ile inakuwa ni wema. Ina maana na ule wema unaofanya wewe sio kama hauingizii, akaunti yako pale inapanda. Akaunti yako kupanda sio kifedha, kisawabu, kwa sababu unalolifanya pale lile ni jambo la kujitolea kuwafanyia wema. Ina maana Mwenyezi Mungu ni tajiri, tena tajiri mkubwa sana. Unachokifanya chochote kile basi utalipwa. Basi huu ni wema mzuri. Na ukienda wiki nyingine vile vile utaenda hospitali nyingine kama Ocean Road, utaenda kuangalia wagonjwa vile vile. Yani hiyo itakuwa ndio matokeo yako wewe unaoyafanya. Huna uwezo wa kila wiki, basi fanya kwa kila mwezi mara moja, lakini usiache. Hii ni nzuri kwenda kuwaona wagonjwa ukawafariji, na wewe mwenyewe unapata kujiongezea akaunti yako, na vile vile unapata mwamko mzuri, na hata jina lako linakuwa zuri, kwa sababu unakuwa wewe unajitolea kwa ile hali ya mali ya kusanyia wema wagonjwa. Halafu pale pale unapofanya vile, akaunti yako inaongezeka, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema kila unachokifanya atakulipa. Ukifanya kizuri utakikuta, ukifanya kibaya utakikuta. Kasema, kachukulia mfano, ukifanya kitu chenye uzito wa sisimizi, ambao lugha nyingine anaitwa mdudu chungu, lugha nyingine anaitwa nyenyere, basi ukifanya kizuri cha uzito huo utakikuta. Faman ya'mal miskala dharratin khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Ukifanya wema wa mdudu chungu utaukuta, na ukifanya ubaya wa mdudu chungu utaukuta. Lakini sasa tujitoe katika wema na kujiekeza kwa kila mwezi au wiki, unaenda pale na unakuwa unagawa kila baada ya mwezi, umeenda hospitali hii, haya umeenda hospitali nyingine, yani unarudia. Inakuwa hii wewe ni tabia yako na unajijengea katika nafsi yako, bwana, mimi nataka nijitolee kufanya wema huu, kwa sababu unapofanya ule wema wewe unajiongezea akaunti yako, na akaunti yako inaposoma vizuri, tunapofika mbele ya Mwenyezi Mungu, na wewe utakuwa unatizamika vizuri kutokana na jambo dogo unaloliona wewe, ukatenga muda wako kwa uzuri kabisa na kwa huruma, ukaenda ukawaangalia wale wagonjwa, ukawafariji kwa vile hali walio, na ukapita kila odi ya wagonjwa, ukapita odi ya wagonjwa wa sukari, ukapita wagonjwa wa presha, wa malaria, yani kila aina ya mgonjwa unapita, unawazungumza, unawafariji, unawapa zawadi ulionayo, unaambia haya yote hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu, na huu kweli hapa ni ujira ambao huku kuumwa vile vile ni ajira ambayo vile vile unalipwa, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu anatupenda sana, kila anachotufanyia. Kuumwa si kuonewa, kuumwa bali wewe inakuwa unafutiwa hata dhambi unapoumwa. Sasa ni jambo dogo hilo. Mwenyezi Mungu anatupenda na anatutakia kila zuri. Kwa maana hiyo, wewe ikiwa ni kawaida yako ya kutoka, ya kwenda kusaidia wagonjwa, ya kutoka Lakini hususa unajitenga, jamani, mimi kwa wiki nitakuwa siwezi, lakini nataka katika mwaka una miezi 12, lakini katika miezi 12 hii mimi kwa kila mwezi nitatenga siku moja kwa kwenda kuangalia wagonjwa sehemu mbalimbali, hospitali mbalimbali nitaenda, lakini hii ni kawaida yangu ya kufanya wema huu ya kwenda kuwaangalia wagonjwa, ili mimi natarajia kilipo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume anilipe, na wale wagonjwa kuwafariji kwa nitakachokuwa nacho na kuwafariji hata maneno mazuri, kwa sababu tunaambiwa yale maneno unapoyazungumza mazuri basi ni sadaka na ni wema mkubwa. Si lazima kuwa na kitu cha kutoa, ile kujikubalisha wewe ukafunga safari zako, ukapanda gari, ukaenda mpaka hospitali, ukasubiri muda umefika, ukaanza kuingia katika odi zile, ukaanza kuwasalimia, ukawazungumza nao vizuri, ukawafariji, kitu ulicho nacho waliobahatika ukawapa, basi lile sio dogo, lile ni wema mkubwa sana kabisa, na fadhila zake ni nyingi na utaenda kuzikuta. Na ndio maana mimi naiambia jamii tujitoe sana katika wema, tena tujitoe, na kina wema mwingi, na wema uko aina nyingi sana, sio tu kama useme niende hospitali kuangalia wagonjwa. Hii nimependa tu kuielezea kwa sababu unapokwenda kule ukajitolea kuangalia wale wagonjwa, hata wewe vile hali yako utakavyokuwa, basi utahisi, utasema do, kumbe mimi bwana bado Mwenyezi Mungu ananifariji na kunipenda, mimi ni mzima. Kwa sababu utasema wewe unaumwa, lakini utaenda kuwakuta wenzako wanapumulia gesi. Kwa kweli pale wewe utajipa nguvu na kuleta istighfaru zaidi kabisa na kufanya wema zaidi kabisa, ili akaunti yako ipande vizuri, ili kesho utapofika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupokee vizuri kutokana na ule wema unaofanya. Sio kazi ndogo ukasema jamani, huu mwezi umefika, natoka mimi hapa, nachukua nilicho nacho, naenda Rogamzira waangalia wagonjwa, na ukawasaidia chochote ulicho nacho, na ukawapa maneno mazuri ambayo ule ni wema mkubwa. Haya, ukasubiria, umefika mwezi mwingine, ukajipanga, ukatoka, ukaelekea Muhimbili, ukafika pale, ukakaa kwa taratibu zinazotakikana. Ikifika time za kuangalia wagonjwa, ukaingia na ulichonacho, na ukaingia katika odi ulizozipata zile, kama ni wagonjwa wa kisukari, kama ni wagonjwa wa presha, katika sehemu zote zile, basi ukawaangalia vizuri na ukawapa maneno mazuri na faraja kabisa. Basi pale wana wewe, ule wema ni mkubwa sana, na si kwamba wewe umekosa. Wewe pale unajiongezea katika akaunti yako ya akhera ambayo Mwenyezi Mungu anakupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni tajiri wa matajiri, na Mwenyezi Mungu akitaka kupa hukupa tu, husema tu yeye kun fayakunu, hapo hapo na huwa. Na yeye ule ni wema mkubwa sana kwa kweli. Tujitoweni katika wema na tukae kila tunapokaa tufikirie wema gani tutafanya ili sisi tukiondoka hapa tuondoke tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu, na vile vile walio karibu yetu, waliotuzunguka, binadamu wenzetu, wawe wanacheka kwa uzuri, na tunapoondoka wawe na huzuni kubwa ambayo tumeondokewa jamani sisi, lakini ni kazi ya Mungu, haina makosa. Yaani upate zile asnati nzuri za kuelezewa, usiwe tu wewe unakaa katika vijiwe tu, jambo yaliyokuwa sio, mazungumzo yaliyokuwa sio mazuri. Fanya kama hicho tunachowaeleza, yaani kujitolea kwa kila mwezi wewe ukaenda hospitali kuangalia wagonjwa. Kwa kweli hii ni hasanati nzuri sana na itakufikisha mbali biidhnillahi. Yaani huo ni wema mkubwa sana, na tunatakiwa tujitolee, kwa sababu unapojitolea na Mwenyezi Mungu anakuona na Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi hata wewe mwenyewe, kwa sababu na vile vile utakuwa na hofu. Unaenda kule unamkuta mwenzako anapumulia gesi, Alafu vile vile unamkuta mwenzako mguu labda umevunjika, umekatika sehemu tatu, kapigwa misumari ile. Sasa pale wewe mwenyewe pale unamwombea dua na unajiombea dua, na wewe Mwenyezi Mungu yule amponye na wewe akukinge na balaa kama zile. Huo ndio wema wenyewe ambao unatakikana, na pale pale inakuwa wewe ushafanya na mengine umeshabahatika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.